ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى واتقوا النار، فإن أجسامكم ضعيفة عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. يقول الحافظ ابن القيم رحمه الله، قال أكثر المفسرين: لا تفسدوا فيها بالمعاصي والدعاء إلى غير طاعة الله بعد إصلاح الله إياها ببعث الرسل وبيان الشريعة والدعاء إلى طاعة الله، فإن عبادة غير الله والدعوة إلى غيره والشرك به هو أعظم إفساد في الأرض، بل فساد الأرض في الحقيقة إنما هو بالشرك به ومخالفة أمره. ومن تدبر أحوال العالم وجد كل صلاح في الأرض سببه توحيد الله وعبادته وطاعة رسله، وكل شر في العالم وفتنة وبلاء وقحط وتسليط عدو وغير ذلك فسببه مخالفة رسوله والدعوة إلى غير الله ورسوله. انتهى كلامه رحمه الله. أيها المسلمون، الله سبحانه وتعالى أمر بالإصلاح ونهى عن الفساد والإفساد، وما أنزل ما أنزل من الرسل إلا لإصلاح في هذا الأرض، وما أنزل ما أنزل من الكتب إلا لأجل الإصلاح في هذا الأرض، وما نهى ما نهى عنه إلا لأنه فساد. Kwa hivyo kila mmoja, kila Muislamu anajua ilmu ya yaqeen kwamba kila aliloamrisha Allah hapo kuna salah, hapo ndio kuna hidayah, hapo ndio kuna kufanikiwa. Na kila aliloliamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapo ndiko kwenye salah na hidayah na mafanikio. Hii hatuna shaka sote. Na vile vile sote tuko na yaqeen ya kutosha, ya kutimia kwamba kullu ma naha Allahu anhu wa kullu ma naha anhu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam fihi alfasad. Kila jambo alolikataza Allah subhanahu wa ta'ala na alolikataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo pana uharibifu wadhalal, na hapo ndio pana upotevu. Hii ni imani ya yaqini ya kila Muislamu. Wala hauwezi kuwa Muislamu mpaka uamini imani kama hiyo. Thumma ba'da dhalik, la shaka al-islah lahu hikma والإفساد فيه حكمة pia. لماذا الله سبحانه وتعالى نهى عن الفساد؟ فيه حكم عظيمة. لماذا الله سبحانه وتعالى أمر بالإصلاح؟ فيه حكم عظيمة. وليس في هذا المقام بحث هذه المسألة، لكن kitu ambacho kwamba tutabahathi leo biidhnillah ta'ala fi hadha almaqam, ma hiya suwar hadhihi alfasad, hadha alfasad, ma suwaruhu, ma ashkaluhu, ma anwa'uhu, ma muraduhu. Haya ndio mambo ambayo kwamba tutayashughulikia leo biidhnillah ta'ala. Lakini haya maneno ya al-Hafidh Ibn al-Qayyim rahimahullah nitayasoma tena min bab al-i'tibar والتذكير. Asema rahimahullah, nitakata tu pale mahallu shahid ambapo nataka turakiz hapa. Man tadabbara ahwal al-alam kullu, weka chunguza, tadabbar, peleleza, i'tabir, uchunguza hunu ulimwengu wote unavyotembea. Ukichunguza wajada kulla salahin sababuhu ta'atullah wa ibadatullah. Atakuta kwamba kila utengenefu uliotengenea kwenye hii ardhi na kila wema na kila mazuri, atakuja akipeleleza vizuri atagundua ni kwenye kumfanyia tauhid, kumtakasia ibada Allah subhanahu wa ta'ala, na ukafuata maamrisho yake kama anavyotaka mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Hadha aslu kullu khairin fil alam, aslu kulli khair fi hadha al-ardh. Sababu yake nini? Ikhlasul ibada lillah. Vile vile wasema ukipeleleza, wajada anna kulla fitna wa kulla bala, kila fitna na kila majanga kitusibu sababuhu الشرك بالله. هذا كلام عظيم جدا. ومثل أنواع من هذا فقال رحمه الله، akataja mathalan albala, ukisibiwa na iliyosibiwa katika nafsi yako au mali yako au ahli yako, au ikatokea qaht, chaka, jadhb, naqsun fil amwal wa naqsun fil rizq, au ikatokea taslitu adu, Allah akatusaliti maadui wakatupiga wakatumaliza. Haya yote chanzo chake nini? Mukhalafatu amrillah. Wallahi bila shaki, idha kana sahaba khalafu amr wahid katika amri mtume aliwaweka kwenye kijabali watu kama 50 na radhiyallahu anhu yawma Uhud, akawaambia hapa msishuke hata mkatuona tumeuawa twaliwa nyama na matai mandege, msishuke. Hata law raaitum yatakhattafuna at-tuyur, ndege wameshuka pia wanakula nyama zetu, msishuke kwenye hiki kijabali. Fakhalafu amr wahid, angalia maafa yaliyotokea na walikhalifu amri moja tu katika awamir za Mtume. Fahasala fasad, wakashindwa, wakauawa 70, mtume akajeruhiwa, akavundwa meno, akapigwa vembe vya uso. Kullu hadha fasad. Ma aslu hadha alfasad? Asli yake nini? Mukhalafat amr wahid min awamir ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Kif tulokhalifu maamri baada ya amri, amri baada ya amri, bali tumesimama dhidi ya sunna ya bwana mtume kuipinga kwa hali na mali na nafsi. Tutakuwa hali yetu vipi? Ndio msishangae haya tauni huja maradhi akatusafisha milioni 1 2, qaht chaka, leo tutapiga kelele bei, bidhaa juu, bidhaa badilisheni rais mpaka mchoke, mtamtoa huyu mtie mwingine, mtoeni huyu, mtamaliza. Lakini ikiwa tuna mukhalafa, wallahi hiyo ndio sababu, wala si kiongozi. Kiongozi hana alaka yoyote na mambo ya bei, hana alaka kabisa. Lidhalika lamma shaka as-sahaba radiyallahu anhum ila rasulillah fi hadithi Anas qala ya rasul Allah ghalat al-as'ar fas'ir lana, wafanyibiashara wamepandisha vitu, waekee bei maalum wasivuke hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu jawabu ya kiilmu na kiiman sawa sawa, akawaambia inna Allaha huwal musa'ir, bei ya bidhaa anaitia ni Allah, si kiongozi wala si nani wala si Allah li sa'ir al-bidhaa. Inna Allaha huwal qabidhul basit, da'i an-nasa yarzuquhum Allah kayfa sha, wacheni watu Allah waruzuku wanavyotaka kwenye masoko, wauze wanavyotaka. Akawakataza na akakataa kuweka bei maalum. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala biyadihi kullu shay, tukifanya taa atatusahilishia yote.
Lakini wallahi tukienda kinyume na amri ya Allah, usiruke kwenye kiongozi. Kwanza sisi nafsi zetu tulipokhalifu hizi awamir, mambo yamepanda, arzaq zitapanda, bidhaa zitapanda, maradhi yatatufagia. Hadha kulluhu bima kasabat aydikum, dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi nas. Kwa hivyo hii ni jambo lataka tulifahamu kisawasawa. Aslu kulli fasad kwenye ardhi ni kukhalifu amri ya Allah na amri ya Mtume. Wa min suwar lidhalika, shuf kullu al-anbiya, katika manabii waliotangulia na ahlu al-ilm was-salah waliotangulia, wote walikuwa wakiwakanya umma zao na fasad. Mkifanya fasad, mkifanya mambo kama haya, mkaharibu amri ya Allah, kutatokea fasad. Wakawaonya umma wao wasifisidi kwa kukhalifu amri ya Allah, thumma baada dhalik ikatokea fasad baada ya hapo. Qala Salih alayhi salam fi liqaumi, akawaambia wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di 'adin fabawwa'akum fil ard. Thumma mbele kidogo Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wa aya akasema fadhkuru ala Allah wala ta'thaw fil ardi mufsidin. La ta'thaw fil ard mufsidin. Fanahahum 'anil fasad. Kwa sababu hiyo fasad mkifanya fi awamirillah kutatokea maharibifu mengine. Wa Shuaib alayhi salam qala liqaumi ya qaumi awful mikyala wal mizan. Walikuwa na tabia ya kupunguza mizani wakati wa kupima bidhaa, wanaonyonyesha watu kwenye mizani. Akawaamrisha akawaambia awful mikyala wal mizana bil qist wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Fatanqisul mizan wal mikyal min al fasad fil ard, li'annahu mukhalafat amri Allah. Allah amaraka bil adl wal qist wa adam adh-dhulm, wa dhulumu kwenye mizani. Hadha ainu al-fasad. Limadha? Lianna fihi mukhalafat amri Allah, kisha kuna kuwadhuru wale unaowapimia. Fanahahum anil ifsad wal fasad fi hadha al-ard. Wa Qarun lamma tagha wa bagha, walikwenda ahlul ilm wakamkataza Qarun wakamwambia wabtaghi fima ataka Allah ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah ilayk. Thumma mwisho aya akamwambia wala tabghi al-fasada fil ard, wacha kufanya ufisdifu, wacha kufanya ufisdifu. Fanahahum anil fasad. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndo sababu ya kuleta sasa maafa ikaenea wengine. Ahibati fillah, alfasad lahu suwar. Ufisdifu sio aina moja, kuna aina kadhaa, aina kadhaa. Kuna matendo kadhaa kisheria, hayo ni fasad moja kwa moja. Minha awalan, jambo la kwanza, wa hiya a'zamuha ala al-itlaq, hakuna ufisdifu zaidi ya huu, ashirku billah. Ashirku billah, kumshirikisha Allah. Ashirku billah fasadun lilqulub, lana i'tiqadi itakuwa mbovu, fafihi fasadun lil'i'tiqad wa fasadun lilafkar. Mushrik ameharibika moyo, ameharibika kufikiria. Fatajidu fihi al-ilhad wa fihi wahdatu al-wujud wa wahdatu al-adyan wa kullu shar amebeba yeye kwenye kichwa chake. Malahida wal iyad billah dhallu fi afkarihim. Au alladhi yasrifu al-ibada li ghayri Allah, moyo wake ushaharibika, ushaingia giza, ushaoza, wal iyad billah. Fahuwa a'zamu fasadin fil ard. Na dalili ya kuonesha kwamba mushrik ni mufsid na shirki ni fasad, qawluhu ta'ala alladhina kafaru wasaddu an sabilillah zidnahum 'adhaban fawqa al'adhab bima kanu yufsidun. Fasamma Allahu al-kufr fasad, wa a'zamu al-fasad fi al-ard al-kufr billah wash-shirk billah. Utaharibika maumbile, utaharibika moyo, utaharibika fikra, utaharibika akhlaq. Mushrik ni mbovu wa khuluq, ni mbovu wa maumbile, ni mbovu wa aqida, ni mbovu wa fikra. Kwa sababu hii ndio fasadi kubwa kwenye hii ardhi. Utakwendaje wewe kumnyenyekea kiumbe ukamwata Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Kuna fasadi zaidi ya hii? Wallahi hakuna. Fahadha min a'zam al-fasad. Lidhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema hawa watu walioshirikisha thumma wakalingania shirki, wao ni mushrikun, thumma wakafanya sadd an sabilillah, wakasimama kupinga Uislamu na tauhidi isienee.
Zidnahum adhaban fawqa al'adhab. Kwanza wataongezewa adhabu juu ya adhabu. ايش السبب؟ Sababu gani? لأنهم كانوا مفسدون في الأرض بما كانوا يفسدون. يفسدون في عقائد الناس. Kwenye ardhi walikuwa mufsidun, wanaharibu. Wanaharibu nini? Mushrik anaharibu nini? Aqaid an-nas, anaharibu aqida za watu, anaharibu fikra za watu, anaharibu khuluq za watu. Hii ndo maafa ya mtu mushrik. Atamwambia na mwenzake amtie kwenye ile shirki, amwambie na mwenzake amuingize kwenye shirki, fayahsul fasadun adhim. Lidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na Abdullah bin Mas'ud kama fi sahihi Muslim, ayu dhanbi a'zam? Qala an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaq. Hakuna fasada zaidi, hakuna uharibifu zaidi ya huu. Ni wewe uweke mola mwingine pamoja na Allah, wa huwa khalaqak, na aliyekuumba ni yeye peke yake. Huyu mwingine uliyomweka haja kuumba, kwa nini wamlilia yeye? Fallah Allah ya ibadallah. Fashirku aslu kulli fasadin fi hadha al-ard. Thaniyan, jambo la pili ambalo ni katika fasad, ni katika aina za fasadi iliyokataza kwenye ardhi. Kwa hivyo aina ya kwanza ni shirki. Fa kullu mushrik alladhi yad'u ila ash-shirk wa yad'u ila adh-dhalala wa yad'u ila ibadati al-qubur wa yad'u ila al-awliya, kullu hadha jina lake ni nani? Mufsid. Huyu ni mtu mufsidun fil ardh wal iyadhu billah li shirkihi. ثانيا نشر البدع الابتداع في الدين. Baada ya shirki inaofuatia katika fasad ni bid'a, al-ibtida' fi ad-din wa mukhalafatu amru ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wasallam ametufundisha barabara hii, akatuwekea, akatuambia taraktukum ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Hii amekufa, anamwambia nimewaacha kwenye barabara mchana usiku wake ni kama mchana, kwa ilmu na nuru ya imani aliyoacha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo wewe waje watoa njia yako nyingine, kisha wadai wewe waleta salah, hauleti fasad. Wallahi ni mufsid. Alladhi yad'u ila ibadati alqubur mufsidun fil ard. Alladhi yad'u ila almawalid wa ila والاحتفال ليلة الإسراء ليلة النصف شعبان ليلة كذا، هذا كله، كل هؤلاء أو هؤلاء الرجال كلهم مفسدون في الأرض يدعون إلى الفساد، لأن هذه غير طريقة الرسول. هي سبربرة يمتومي، لأن كلها بدعة. أو أنا يلingania التعبد بالأناشيد، kujikurubisha na Allah kwa nyimbo. Leo مع الأسف الشديد nyimbo imeingia kwenye mishipa za watu. Ambaye Waislamu na nyimbo, wasiposikiza nyimbo hizi watasikiza nyimbo zingine. Nani alikutuma hilo? Untumwa na nani kuwatafutia watu badali? Untumwa na nani? Haukutumwa na yote. Kwa hivyo haya mambo hayafanya kwa maslaha yako. La taqul din. Wangekuwa mtu anasema hizi ni starehe zetu za kitamaduni tungemuelewa, lakini ma yaqul anna hadha din. Hii ni ibtidaa, ni kuzusha katika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ainul bid'a. Na alhamdulillah fi anfusihim, wao wenyewe pia wanakiri na wanajua asli hii masala kwamba si dini. Lidhalik nani mwanzilishi wa nasid? Malahida. Malahida ndo alianza nashid na zanandika. Kina Farabi ibn Sab'in kanu yadhribuna alqadhib, sema Sheikh al-Islam yadhribu alqadhib hatta yasqut, mpaka nazimia naanguka, pandisha maruhani kwa dhikri zake na nashidi zake. والشافعي رحمه الله قال خلفت ببغداد شيئا يصنعه الزنادقة، ألا وهو ماذا؟ فقال يسمونه التغبير، يعني قصيدة تغبير، nyimbo za kidini. Imam Shafi'i asema hawa mazanandika ndio fanya hii mambo. Wazi, si maneno yangu, haya maneno ya Imam Shafi'i. Na wewe kama utafuata mwendo shore yako, una uchaguzi wako mwenyewe, lakini jua hii ni fasadi kwenye ardhi na haifai. ومع الأسف الشديد اليوم يروض حتى جمهور الشباب wanaingizwa kwenye masaili ya upotofu kama huu, wal iyadhu billah. Thalithan, katika صور الفساد في الأرض سفك الدم الحرام بغير حق. هذا من الفساد العظيم مع الأسف الشديد، بالأخص zama zetu. Jambo dogo tu mtu aweza kumwaga damu ya ndugu yake Muislamu. Wallah ujida hadha, tukua kisu kumjeruhi mwenzake kamulia mbali, kitu kidogo tafi min umuri dunia, wamekosana, ametoa silaha mdunga mwenzake amemuua, wal iyadhu billah bighairi haq. Ikiwa kumuua kafiri ambaye aliingia kwenye nchi kwa nidhamu ya nchi ya kisheria, ukaenda ukamuua, Mtume asema lam yarah raihat aljanna, hautasikia harufu ya pepo na umemuua kafiri. Kifu Muislam?
كيف مسلم؟ النبي عليه الصلاة والسلام في صحيحين قال من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man hamala alaina silah falaysa minna. Kumuinulia mwenzako silaha tu ashakutoa katika umma wake, huko katika hadi yake wala sunna yake. Kifu kumuua? La shaka anna hadha ashad. وقال عليه الصلاة والسلام لا يحل لمسلم أن يروع مسلما. Haifai kumshtua, kumtisha tu mwenzako ukamwambia wewe ngoja nitakuonesha. Hiyo haifai. Haifai kumtisha wala kumshtua. Kifu kumuua? Lidhalik kwenye baadhi ya riwaya akasema la damul muslimi ashaddu hurmatan inda Allah, yani min al-Kaaba. Minki alikuwa zungumza na al-Kaaba kama fi hadith Abdullah ibn Umar wa inda an-Nasa'i أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أول ما يقضى بين العباد يوم القيامة الدماء. Jambo la kwanza atakwenda kuhesabia watu baina yao ni kuhusu damu. Kuhusu damu. Lidhalika Abdullah bin Umar kana yaqul inna min waratat al-umur alladhi la makhraja liman awqa'a nafsahu fiha safku ad-dam al-haram bighairi haqq. Katika mambo madhambi ambayo kwamba hautofaulu ukijiingiza, hautafaulu ukijiingiza ni kuua nafsi, umuue mwenzako. Bal wujida al-yawm man yaqtul walidayhi wal billah, mamuua hata mzazi wake. Nas'al Allah an yahmiyana min hadha. Vile vile mina suwar katika aina za fasad kwenye dunia, as-sihr wa-sha'wadha, uganga na uchawi. Uganga na uchawi. Na hili jina limewekewa hakika yake. Ikipatikana maana ya uchawi kwenye kitu chochote ni uchawi. Wewe ite ruqya, itataka kuita, ite ni hii ni zunguo, hii ni hivi, lakini ikiwa imebeba maana ya uchawi si zunguo tena, ile huitwa uchawi. Wa hadha fasad wasahir mufsidun fil ard, mufsidun fil ard, wa hukmuhu darbatun bisayf, hukmu yake kisheria huuawa mchawi hatta yastariha an-nas, watu waepukane na sheria yake. Lidhalik Allah subhanahu wa ta'ala samma as-sihra fasad fi qawlihi, aliposema subhanahu wa ta'ala falamma alqaw, yani walipotupa zile usiyum wa hibalum, qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allah sayubtiluhu inna Allah la yuslihu 'amala al-mufsidin, fasammahum mufsidun fi al-ard, as-sahara wallahi yufsidun, yufarriqun bayna al-mar' wa zawjihi ويفرقون بين الصديق مع صديقه, mtu na rafiki yake wameshikana, mume na mke wameshikana, fayufarriq bainahuma. Au saa nyingine uchawi hutia ugonjwa, mtu akawekwa kitandani miaka kwa sababu ya uchawi. Au yaktul, saa nyingine huua. As-sihr kad yaqtul wal iyad billah. Kwa hivyo ma'al asaf ash-shadid leo uchawi unaletwa kwa sura nyingine, uletwa kwa sura hii ni kuangalilia, hii ni kupiga hesabu au kupiga bao au kuangalilia, au hii ni ruqya itakavyokuwa jina lake. Kama ni ruqya, mbona waombe wa mambo mazinga ombe ndo kafanya? Mtu kama ni raqia kusomea Qur'ani, mbona kupa kitu kwamba tia chini ya mto lali au sa adhanul maghrib kukiadhinia tuwefukiza, huyu ni mchawi. Hata kusomea Qur'ani nzima huyu ni mchawi. Au kwamba lazima saa fulani ndio uje, saa fulani usije, hadha dalili ala annahu sahir. Akusomea Qur'ani yote mpaka amalize, huyu ni mchawi, wala yajuz. Wawujida al'an baadhi ya maraqi, mmoja ni hadithia yeye aslan qissa ni yeye ndo mwenyewe, sikuambiwa yeye ndo kilomkumba hicho kisa. Ameenda qaraqi, mwambia wewe huoleki tena, hautadumu na mume, hautadumu, hautadumu mwanamke. Nasallallahu alafia. Ulijuaje? Attala alghaib. Sasa huu ni raqi. Bado watu bado hawajafahamu hakika ya uchawi na hakika ya zunguo nini. Mimi sisemi kuzunguana ni haramu, itabakia kwenye ibaha ya sheria, lakini kama Mtume صلى الله عليه وسلم fi sahih Muslim sema nini alipoulizwa kuhusu ruqya? A'ridhu alayya ruqakum, nionesheni ruqya yenu, hebu fanyeni nione nisikie. A'ridhu alayya ruqakum, la ba'sa birruqa ma lam takun shirka. Ruqya hakuna ubaya madamu haijawa shirki. Ukiingiza shirki ndani huitwa uchawi, haitwi tena ruqya, hata kama soma Qur'ani. Na alomsadikisha yale kwamba ni sawa, yeye pia yakfur, na ule mchawi nkafiri na yeye nkafiri wote. Man ata kahina au arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara.
Bima unzila ala Muhammad. Hii ni hadithi sahih wala ishkal fi. Wewe uliomuamini utakufuru ulokwenda, na yeye alokufanyia uchawi mtakufuru. Wa hadha ainul fasad fil ardh. Min al fasad, katika ufisdifu katika ardh, taakhiru zawaj, kuchelewesha kuoa, kuchelewesha kuoa. Hana dharura yote, ana kila kitu, hana sababu yote. Oa bana, haingia huku kitoka huku, hadha ainul fasad. Au mzazi amziwie mtoto wake asioe, amziwie tu, hakuna sababu yoyote. Mwenyewe amejipanga, ametafuta cha kutafuta, amefanya, bado kidogo kumsaidia, awe bado bado bado. Hadha fasad fil ardh, wallahi fasad wa ainu alfasad. Kwa nini badili umsaidie wewe ndo umvunda na moyo? Wazi, ma yajuz. Lakini ukiendelea na hiyo tabia, basi kisheria wewe huitwa mufsid fil ardh. Mtume alayhi salatu wasalam asema, ya ma'shara shabab man istata'a, na huu barabara aweza kimwili, aweza kihali. Kwa nini wamkataza? Oh, bado ngoja ufike miaka hii, miaka hii. Hizi ni fikra potofu, fikra potofu ambazo tuingiziwa nazo, mume upande wa mume na upande wa mke. Hii ni khalifu ya khalifu amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo, na hiyo ndiyo fasad. Man istata'a minkum albaa falyatazawwaj. Hii ndiyo amri ya mtume wetu. Ya mwingine hatuijui itakayokuwa, tunajua ya mtume wetu alayhi salatu wasalam, na sisi huzungumza dini, hatuangalia watu. Thaniyan, hadithi inaonyesha mtu ni mufsid. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, idha khataba ilaykum, akiposa kwenu nyinyi, man tardhauna dinahu wa khuluquhu, muloridhia dini yake na khuluqi yake, fasawiju, muozesheni. Kidini uko sawa, kitabia uko sawa, muozesheni. Kisha akasema, akatuonya, akatuambia, illa tafalu, mukachelewa msimozeshe huyu mtukufu amekuja mkakataa kumozesha, takum fitnatun fil ardh wa fasad wa fasadun aridh. Kwa hivyo mtume akaita kuchelewesha kuozesha ni fasad, wa huwa ainu alfasad wallah. Kama kuna sababu ya kisheria sawa, hakuna sababu yoyote ati mtu akae mpaka amemaliza jamia ati hajaoa, ati akioa hatosoma. Alikwambia nani aoe na asome? Kwani kuoa pinga kusoma? Haipingani. Lakini kama mtu hana istitaa mambo mbali, lakini huwa mustati ala dhalik la yajuz. Na wewe mzazi ukisimama kinyume na yeye kumpinga, kumwambia bado bado, wewe utakuwa katika almufsidun fil ardh, kwa sababu mtume kitendo amekiita fasad, wewe utakuwa washangilia fasad na uharibifu kwenye maisha ya mtoto. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma amma ba'd, ahibati fillah, السبب الأخير أو الصورة الأخيرة katika suwar za fasad kwenye ardh, as-sa'yu ila al-furqa baina al-muslimin. Mtu kazi yake ni kueneza fitna, watu watete, farriq baina hadha, huyu kama mchawi, sura yake kama yule. Uislamu umeamrisha ijtimaa na itilaf, almualafa, almuazara walijtimaa. Allah subhanahu wa ta'ala ataka tuwe jamaa wahida, fayati wahid yabuthu alfitan wa yanshuru alfurqa baina almuslimin. Huyu ni katika mufsidun fil ardh, huyu ni katika mufsiduna fil ardh. Na akieneza furqa, kwa nini ni fasad furqa? Kwa sababu furqa ina matunda yake. Furqa huzaa kuteta, huzaa chuki za moyo. Katika matunda ya furqa huzaa hasad, watu wakaanza kuhusudiana, maana shatafarukana. Sasa ni kupigana wao kwa wao, wakiteta wao kwa wao, wakihusudiana wao kwa wao, wakikatana wao kwa wao. Wala shakka anna hadha min alfasad. Chanzo cha ufisdifu nini? As-sa'i at-tafriq baina an-nas, kufarakanisha baina watu wako pamoja. Mtu atakawe ala ya kunini, ya kusuluhisha mujtama na kuunganisha watu na kuwasilihisha na kuwaleta pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam amfanisha Waislamu kal jasadil wahid. Aje mtu yufarriq, la shakka anna hadha ainu alfasad fi al-ard. Wallahu subhanahu wa ta'ala qala wa'tasimu bihablillah. Hablullah ni alquran wa sunna. Shikamaneni kwa Qur'an na sunna. Kama kwa mengine hapo hatutoshikana kwa bid'a, kwa sababu Muislamu lakini amfanya bid'a nimshike, la tamwata. Hatutoshikana kwa shirki, ati Muislamu kishamfanya shirki mimi siwezi kuwa naye.
Wa'tasimu bihablillah. Akishika Qur'an na Sunna, huyu nitamuunga na nitakuwa na yeye, na ndio Uislamu unavyotaka. Akhiran ashara almuslimin, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kitabu chake ametaja adhabu atakao kuadhibu almufsiduna fil ard, ay anwa' alfasad. Ziko kadhaa, hizi ni 5 au 6 kama mifano, ila ziko nyingine kadhaa. Ni katika malipo atakao kuwa wameandaliwa hawa mufsidun. Sasa ushawajua mufsidun sura zao, watakwenda kulipwa nini sasa? Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala aelezea malipo ya hawa mufsidun alipoelezea kwenye suratul Baqara, wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan-nasl wallahu la yuhibbu al-fasad. Wa idha qila lahu ittaqillah akhadhathu al-'izza, hataki kibri, akhadhathu al-'izzatu bil-ithm fahasbuhu jahannam. Hiyo ndio malipo yake. Lana yufsid fil ardh yas'a bil fasad, huwa mahala pake wapi? Fahasbuhu jahannam wala bi'sal mihad. Hapo ni mashukio mabaya aliyoshukia huyu mtu, moto wa jahannam. Na ukiambiwa moto wa jahannam, wewe usifiki. Watu wengine wanaona ni mchezo, wanaona kama moto wa kukanga kanga kitu. Entabi ala nafsik. Moto wa jahannam, Allah anasema narullah, narullah almuqada, moto wa Allah. Moto, anayejua sifa za Allah ataelewa ni moto aina gani. Lakini asomjua Mola wake basi ataona moto kama hunu. Hunu si moto kufanyia machezo. Taib. Katika aya iliyotaja jazaa ya hawa watu, Allah subhanahu wa ta'ala asema walladhina yanqudhuna ahda Allah min ba'di mithaqi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal wa yufsiduna fil ard. Malipo yao nini? Ulaika lahumul la'na. Kwanza wamelaaniwa li'annahum mufsiduna fil ard fala'anahum Allah. Ulaika lahumul la'na wa lahum su'ud dar. Na watakwenda kukaa nyumba mbaya, nyumba mbovu ambao ni moto wa jahannam. Kwa hivyo pia wamelaaniwa, mufsidun fil ardh mal'ulin, kwa nasi ya aya. Aya ya mwisho ambayo nitamalizia nayo, Allah alituelezea fasad ya Fir'aun. Akasema wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha alfasad, walifanya ufisdifu mwingi kwenye ardhi. Malipo yao nini? Fasabba alaihim rabbuka sawta adhab. Allah subhanahu wa ta'ala akawamiminia. Kwa hivyo fi dunya mu'adhabin li'annahum mufsidun, wa fil akhirah lahumul la'na wa lahum su'ud dar wa lahum naru jahannam wal 'iyadhu billah. Allahumma aslih qulubana, Allahumma aslih dinana wa qulubana wa sha'nana kullahu. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا الذي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم ألف بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.